Tatu wanaoishi nchi za nje almaarufu diaspora wameanza ujenzi wa jiji jipya eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Akizungumza kwenye hafla hiyo katika hoteli ya Dreams of Africa, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Deeds Profesa Lucas Njenga amedokeza kuwa mfumo huo ni wa kurudisha mkono nyumbani na utasaidia kuimarisha maisha ya Wakenya kwa kuwa na makazi bora, biashara na kilimo.
Mpo na waona.
Wakenya wanaoishi katika nchi tofauti nje ya nchi wamekutana katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa jiji mpya kwenye kata ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi. Zaidi ya Wakenya 3,000 wameanza ujenzi huo ambao wanahisi kuwa utawapa nafasi nzuri ya kurudi nyumbani wanakokuenzi.
A time has come for us as the people of the diaspora to add value to our remittances.
A lot of us in the diaspora would like to come back home and settle. When diaspora people move back here, they will be able to establish this city that in return will give them a home.
I've always had a passion to come back home, so I am excited to be part of this event where I know that there's an opportunity not only for us to develop land or industries, but really to impact the community here.
Profesa Lucas Njenga, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya makazi ya nje, maendeleo na ujasiriamali DEED, na ambaye ni kiongozi wa shughuli hii, ameishi Marekani kwa miongo 3 na sasa anahisi ni wakati wa kuonyesha bidii ya Wakenya wanaoishi nje kwa kuwekeza nyumbani.
When we come in, there's nothing to show for our hard work, for our remittances. And we decided we would like to concert all our efforts in one place and do something meaningful. The vision of Proximity Point, a city of return, was put together so that we could develop the resources based on our skills.
Ujenzi huu unalenga kuchukua nafasi kubwa ya Magarini huku wakiendeleza ukuaji wa kilimo na makazi ya watu katika maeneo ya Kuresa. Mshawishi wa mikakati ya ujenzi huu David Githuku na wengineo wamefurahishwa na mpango huu.
I think bringing money from the diaspora, working with the local people here, we can see this vision that is beginning to come.
We want to make it a major agribusiness center where some of this is going to be used locally. We want to make sure that we have food for the local community.
We bought into a 10-acre farming and agro business, I think, is the best model of business that we have. And in Kilifi, I guess, present the best of that environment for us.
Aidha, wameiomba serikali kuingilia kati na kusaidia katika uwekezaji ili kuimarisha shughuli hii kwa kasi.
We'd like to see the government support us to set up the Diaspora Investment and Marketing Authority or board that would help us to harness transparently our resources and ensure that there is a big thrust of what we are doing.
And hopefully the national government is, because I think there are opportunities for the youth, for women, to get opportunities for jobs, for enterprises.
Jiji hili ambalo limepewa jina la Proximity City Point of Return litakuwa na mandhari ya kisasa yakiwemo majumba, shughuli za biashara na afisi za maendeleo ya ukuaji wa kilimo na michezo. Jiji hili linanuia kuiweka kaunti ya Kilifi katika viwango vya juu na hadhi duniani. Moses Okech, Look Up TV.